Hello good people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa kawaida huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na leo Ken, nataka nichukue hii fursa kuwashukuru wote kwa kuendelea kuwa na Ken, kwa kunipea continuous support, na mimi naye nawapea pia continuous advice. So leo nataka niwashukuru kwa ile mambo mnafanya yote, mna subscribe, kulike na kushare. Hiyo yote tunakuwa pamoja na gari yetu inasonga mbele pamoja. So leo nataka niwaendeleze kuambia kuhusu ile project tulikuwa nayo ya Ugunja ya roofing ya 3 bedroom house ambayo inaendelea, na hii ni standard 3 bedroom house. So hii room zilikuwa spacious kidogo na pia iliongezwa pantry na iko na kitchen. So nataka nionyeshe progress. Leo ni day 5 ya kazi na naona tunasonga vizuri, na vile huwa nawaambia mimi Ken najaribu kufanya kazi haraka ili tumalizane na hii kazi, nawe pia kama client uendelee na mambo ingine. So kazi inaendelea na hapa tuko na timu kubwa, tuko wengi sasa, tume attack left right, wanajeshi wameshikilia kila kitu, tunasongeza mbele, tunang'ang'ana na hii kazi tuimalize on time. Roof pitch hii ni high roof, ni vile tu maybe positioning, lakini kama ukipanda hapo juu unatambua hii ni high roof. So vile huwa nasema haya mabati unajua sisi huwa tunatumia term za MRM, lakini kama huyu client alinunua kidani na hizi zake zinaitwa brick tile. Brick tile ni same profile kama versatile. Sasa hizi mbao ukiangalia hizi ni purlins, hizi ndogo ndogo huwa nasema tunaziweka pamoja kabisa ili ziweze kuhimili na kushika hayo mabati yasiweze kuinama ndani, kwa sababu yakiinama hayainuki tena. Ndio maana ukiona Ken anakuitisha quotation mbao za 2x2 ujue ziko na kazi yake na maana yake. Ndio hizi unaona zinakaa pamoja kabisa, na hii yote ni kwa ajili ya udhabiti wa roof. Make sure the roof iko sawa na ina meet the required integrity for better results. So ndio hii tunaendelea, timu iko juu, kila mtu ako mahali pake, tunasonga mbele. Na vile huwa anahimiza hizi mbao hizi ni za blue gum. Watu wengi huwa wana doubt kama blue gum inaweza jenga nyumba ama kama inafanya roofing vizuri, lakini sisi huwa tunajaribu tuitumie, na blue gum tuna advise ipasuliwe in advance kidogo ili ipate time ya kutoa maji. Blue gum huwa inaogopewa kwa sababu ya uzito, so that is one of the disadvantage kwamba huwa ni heavy. Number two, ikikauka ni ngumu kugonga msumari na huwa inatatiza mafundi na pia inatumia msumari nyingi sababu zingine zitaharibika. So inafaa ikuwe in between 1 month or 2 months wakati imepasuliwa, kama imewekwa mahali pamekauka, ili itumike kama bado iko in that drying period. Wakati inakauka hapo huwa imetoa maji kidogo na haijakauka ikuwe chuma. Another thing, siku hizi blue gum inatumika kwa sababu zile miti zilikuwa zimekomaa sana. Wakati power saw ilikuja kupasua ikawa mingi, ujenzi ikawa mingi, na sasa hizo miti zilipungua. Sasa ndo maana walileta ile mbegu huwa tunaiita South Africa, ile inakomaa kwa haraka na hiyo si nzito, haina uzito kwa nyumba. Ndio maana blue gum inatumika na inafanya kazi safi. Another advantage ya blue gum, kama upepo kwa mfano, though mimi Ken nyumba yangu haijaibebwa na upepo yenye nimefanya, ama nafanya areas labda hazina upepo. Kama upepo ingekuja ibebe nyumba, then blue gum ni mzito, itashinda upepo kubeba. Hiyo ni one of the advantages ya blue gum. So hii tunaichapa kabisa na tunatarajia isonge mbele vizuri. As time goes by, we need to go and serve other clients. So hii hapa, hii ni fascia board. Fascia board huwa tunaweka kabla tuweke mabati, na fascia board vile huwa nawaambia kila siku inasaidia kuzuia strong winds attacking the house. Si lazima strong wind ikiattack house iangushe, It might just shake the mabatis. Ukiangalia vizuri, kama kuna wale huwa mko na time kidogo, ukiobserve nyumba ilijengwa kitambo, unaona kuna misumari zimeinuka juu, zimeinuka juu. Hizo misumari ni upepo huwa inaziinua. Ukiangalia tu vizuri, nyumba imekaa kaa muda juu, utaona kuna misumari huwa zinainuka juu, na hizo misumari ni upepo huwa inaziinua. Na hiyo upepo inakuja aje? Inaingia hapo katikati ya roofing na the house, ikiwa kuja na hiyo kishindo yake, ndio huwa inajaribu kuinua hizo misumari. Sasa ukiweka hii fascia board itazuia vitu kama hizo. Hiyo ni sababu moja ya fascia board. Number two ni for beautification. Ina beautify nyumba, inaipea sura, ni kama finishing touch. Ukiiwekea nyumba inakuwa maridadi, unlike nyumba yenye haina fascia board. Lazima utaona zikiwa na utofauti. So sisi tunahimiza client wanunue fascia board. Wakati tunaandika quotation ambao huwa tunaandika fascia board, naandika na rangi. Hii ya white ni rangi, na hii rangi huwa tunapaka upande mmoja, huu mwingine tunaacha sababu utakuwa ni ndani, na huu upande mmoja tunapaka. Tunapaka kwa ajili ya huko ndani kutakuwa sasa kumezuiliwa, kumefunikwa na hii side ingine hakuwezi umia. Sasa hii undercoat ni timber guard. Ina guard hii timber against water. As you know, rangi, maji huwa haingii kwa rangi. Sasa hii ina guard timber against water, so inakuwa ni undercoat. Na hii tunaiweka kama undercoating, halafu itakuja kuwekewa fanyiwa painting yenyewe ya mwisho baadaye. Hizi mbao tunazigonga zikiwa plain, alafu tunaweka kitu inaitwa wood preservative. Wood preservative hii huwa inakuja kwa hali mbili. Moja ni ile liquid tunapata kama imeshachanganywa na maji. Ya pili ni hii unaweza nunua powder alafu ujichanganyie wewe mwenyewe. So hii wood preservative ni powder tu inauzwa, alafu unachanganya kwa 20 liters of water. So ukiona nimekuandikia 80 liters, usidhania ati nataka vitu mingi. Ni just these 4 tins, aka kamoja ka 45 grams kanauzwa 400 shillings, na ukikamix na maji kanatoa 20 liters. Sasa hizi nne inakuwa ni 40 liters, na hizo 40 liters zimetosha kupaka a 3 bedroom house. Na hiyo huwa tunaispray kwa hizo mbao after zimepakwa, alafu after zimegongwa, alafu inaingia ndani. The reason why tunachelewa kuipaka hii, sometimes ikikaa sana, mvua ikinyeshea huwa pia inatoka, na pia jua ikiwaka sana inaparara, sasa inakuwa dull, haikui dark vile ilikuwa. Ndio maana huwa tunaipaka asubuhi tukifuatilia na mabati, sababu inakauka haraka. So huwa tuna prefer kuiweka ya mwisho ili mbao zibakie na ile green color. Hiyo ndio kazi ya preservative. So tukiendelea hivyo, sijui kama tutaona ndani leo, sababu hapa saa hii ni kazi tu, left right, ni kazi inaendelea huku ndani. Zile mambao zilikuwa hapa mlima zimegongwa, zimepungua. Angalia juu ni kama ngazi. Hii yote ni mbao zile zilikuwa hapa. So hizi mbao tukiziitisha kwa quotation zinakuja zote kwa ajili ya kufanya hii kazi. So huku ni kwa kitchen, huku ni mambo zinaendelea, ni kazi tu. That's why najaribu leo napitapita haraka haraka narudi nje. So hii kazi kitu ile inatuhinda kuimaliza haraka mara nyingi huwa ni distance. Kuna wale mafundi mimi nimeshazoea kufanya nao, wale juzi niliongea lugha ingine nikasema they know how to implement Ken's philosophy. So wanafanya kazi ya Ken inakuwa unique, wale tunafanya na wao, sababu wanajua kitu fulani mimi siwezi fanya.
So tukiwa karibu huwa tunakuja team hata ya watu 7, 8, like now tuko hapa watu 8 kwa sababu imekuwa karibu kidogo na pale kule tunakotoka. Na ikiwa mbali tuna limit watu kwa sababu maybe transport ni 2000 kuenda tena 2000 kurudi. Unapata mkienda watu 8, hiyo peke yake inakula 32,000. Sasa tukianza kuongea mambo ya labor, lazima sasa tuconsider hiyo transport because hatuwezi ishi hapo kwa hiyo area yako. Tukishamaliza hiyo nyumba tunaenda tena kuserve client mwingine mbali. That's why sometimes tunakuja wachache, unapata tuko watu wanne, alafu we pick other guys from the locality ama from the neighborhood, mahali ambapo hiyo kazi tunakuwa tunaifanya. So hii roofing inavyoendelea, sisi Ken hizi level tunachukua kila mahali, we make sure it is level and we do so by using the technique of hose pipe. This is what we call hose pipe, ambayo kwa wale mlifanya agriculture high school, you were taught about hose pipe when you are learning about mambo ya storage, kujenga storage. Hii mambo ya ujenzi ilifundishwa agriculture. Some of us ambao tumekula kachumvi kidogo, hii tuliijulia primo, tulikuwa tunaifanya kwa art and crafts, woodwork. That's where we were taught such a like, tukafundishwa type of joints, tenon joint, lap joint, straight joint. Neither did I know it will be my profession. Hiyo wakati nilikuwa naona naifanya ili nipite mtihani, na sikujua hiyo mahali nitakuwa, but fate ya kila mtu iko kwa mkono ya Mungu, na hapo ulipo ndio fate yako, hapa nilipo ndio fate yangu. Sisi tufanye wote kwa ajili ya kuboresha uumbaji na kujenga nchi isonge mbele. So hii nyumba tunavyoendelea, client alijipanga, alituletea material kwa wakati, alitupea wall pass roll, tunatumia tu ikibaki, alishatuwekea mabati kwa storage tuko nayo, tunangoja tu kuzitumia, which is very very good. Sisi tunafurahi tukipata material yote iko hapo, inafanya kazi yetu inakuwa rahisi na inasonga vizuri kwa wakati na inatuwezesha kupanga kazi vizuri. So hapa client alituletea material yote na sisi tunaendelea. Kwa mfano hizi tunaziita valley caps. Valley caps ambazo huwa tunaingiza kwa valley, na hizi ndio zinaitwa ridges. Hizi ndio huwa tunaweka kwa zile kona to make sure hiyo nyumba inakaa vizuri. So wakati tunaendelea kujenga, nitakuwa naonyesha kila kitu mahali ambapo kinafanya kazi yake. So the team is on, tunasonga mbele, kazi inaendelea na tuko hapa kwa ajili ya kuwapea matokeo yetu. So as we continue, mimi Ken narudi juu na naombea tu muwe na afya, Mungu awajalie. Wale wamefunga Ramadhan wamalize Ramadhani yao vizuri, kiendelea mbele kwa ajili ya kuboresha mambo ya Mungu. So thank you all. As we continue, I'll continue updating you. Thank you all. Stay blessed.